Yangu. Hivi kwa nini baba yako amekuwa hataki kabisa hiki kitu kiweze kufanyika?
Kiukweli hata mimi sijui na sijawahi kumuuliza chochote kuhusu hilo.
Na nasikia hali ya mfalme ni mbaya sana. Anahitaji huduma za kimila haraka iwezekanavyo.
Najua na nimekuwa nikiletewa malalamiko na watu wengi sana.
Hata mimi nimekuuliza kwa sababu nimesikia sasa hivi minong'ono minong'ono imekuwa mingi, kila mtu anaongea la kwake.
Salata rafiki yangu, hebu naomba unishauri kitu. Wasiwasi wangu mimi mkubwa ni kuhusu Ngaka. Na hili swala litamweka kwenye lawama na matatizo makubwa sana.
Ni kweli kabisa. Iwapo mfalme atapoteza maisha kwa kutopata tiba kikamilifu, baba yako anaweza kawindwa na adhabu ya kifo.
Sasa unafikiri nini kifanyike?
Mimi cha kukushauri ungekaa naye ukamuuliza, huenda anaweza kuwa na sababu za msingi, hatuwezi kujua.
Na ninavyosikia, ili mfalme aweze kupona ni lazima afanyiwe mila.
Na huo ndio taratibu ambao tumekuwa tukiutumia miaka yote.
Sawa, mi nitajaribu kukaa naye alafu nimuulize nione atanijibu nini.
Sawa, wewe kaa naye.
Karibu niwe Ngaka mwene sasa. Yani tobilete ni ngoma isake. Paka watu waseme nikupatalo, yani hapa nikupatalo.
Lakini kama naona vile mante isia paisho izike tu, yani ganga tete
Tatalase mpaka mamaye. Yani kuna muda nawaza sijui nikafungie wapi.
kwenye milima ya Sade.
Kule momozago.
Sasa unaogopa nini?
Sio kama naogopa, ila moyo kama unamwacha mwacha hivi, yani kama unamwacha mwacha.
Basi sasa Sadi sese tusangae nepe tupate muda wa kujua nini kianze.
Hilo neno, hilo neno popole ile mone teleze, maana hata Dalu anaweza kuwepo.
We Daru, basi siga lai tete siga.
Si ndo maana nikasema sijui nikafungie wapi.
Nimekwambia kwenye milima ya Sade wewe, na siyo chini, kule juu. Koku.
Sawa.
Gwete.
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 Gwete. Gwete. Sawa.
Ndio.
Ndio.
Yaani kuna wakati ukifika uwafikia tailenge na iseto.
Pala mote pata ina zake. Kama unaelea hivi, unaelea hivi, unapomwaga maji kwenye mwili, unafanya mwili wote upoe.
Hapana, na sina maana hiyo.
Maana yako sasa.
Maana yangu sasa, sempe ikichelewa kusema, wengine wanasema.
Take it sempe. Sio kwa hayo sasa.
Magize mama laye ngeteipete kidogo tu, mbona anaelewa?
Ndale, natamani mseme we. Kuna kitu hapa.
Gwete. Yaani siamini sasa, mpaka mimi nimekuwa zaidi ya wewe. Yaani ni sawa na tembo mdogo kumbeba mkubwa kumvusha kwenye maji. Sasa
Gelese. Hayo si magasalu sasa.
Magasalu. Na kushangaa sana wewe Ngwete. Yaani unawaogopa Tete.
Tete.
Tete wewe. Manchelano mbele yake tu ufunge sempe wewe.
Lete nifunge sempe.
Toka.
Abijay, kwa nini umekata tamaa kabisa?
Yaani mimi sioni mabadiliko yake yoyote juu yangu. Kila siku bora ya jana kuliko ya leo.
Kwani ulishawahi kuongea naye?
Sana sana mpaka wenseni mamaye.
Ndio jilota ongekelewe ngolilola.
Taibete.
Yaani hapa unavyoniona hivi, nina maumivu hayasimuliki.
Umeongea naye mara ngapi?
Yaani gailela we, gailela we, intolose. Mwaipaisevu. Naona.
Sasa mimi cha kukushauri, ungeachana kabisa na yule binti. Atakuja kukusababishia matatizo. Tunajua yule mtoto wa Daru.
Nini? Yaani siwezi na haitotokea. Haijalishi itachukua muda gani na atanisababishia matatizo kiasi gani. Sawa, lakini mimi naamini kuna kipindi atanielewa.